Waliosema dunia ipo kiganjani wala hawakukosea. Hivi unajua kupitia nguvu ya teknolojia unaweza ukajifunza chochote kile au ukatambua chochote kile. Leo kupitia kipindi chetu cha The Tech nataka nikupe madini. Unajua kwamba kupitia normal text ama SMS za kawaida unaweza ukamjibu mtu kwa lugha yoyote ile kutokana na yeye alivyokujibu ama alivyokutafuta. Kwa mfano, nikitafutwa na mtu akanitumia ujumbe kwa njia ya Kiingereza, ninachokifanya ili niweze kumjibu kwa njia ya Kiingereza, hata kama nina uwezo wa kuelewa maana kitu alichoniambia maana yake, ila nitashindwa jinsi ya kumjibu kwa Kiingereza. Nitawasha data ya simu yangu ili niweze kufanikisha kile ninachokihitaji. Kisha nitaenda sehemu ya kuandika ujumbe. Badala hapo nitabonyeza sehemu yenye vidoti vitatu karibu na keyboard ama sehemu ya kuandikia ujumbe wangu. Badala ya hapo itakuja machaguo mengi, nitachagua sehemu iliyoandikwa translate. Nikishabonyeza sehemu iliyoandikwa translate, nitakuwa na uwezo wa kuchagua lugha ambayo ameweza kunitumia yeye. Kwa upande wa kushoto nitachagua lugha yangu ambayo huwa natumia mimi ambayo ni Kiswahili, na upande wangu wa kulia nitachagua lugha ambayo ujumbe umekuja nayo. Pia nitaweza kumjibu yule mtu kama alivyoniambia. Kama akiniandikia habari ama unaendeleaje, basi nitaweza kumjibu salama ama naendelea vizuri kwa lugha ya Kiswahili, lakini pale juu yatatokea maandishi yenye lugha ya Kiingereza na nitaweza kufanikisha jambo zima la kumjibu yule aliyeweza kunijulia hali. Unakwama wapi mwanafamilia? Hii ndo The Tech na mimi ni Rose Paul. Usiache kufuatilia FGA TV kwa madini mengi zaidi.